Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mechi kubwa ya ligi kuu ya NBC ambayo tumetoka kuitazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Kaitaba uliopo mkoani Kagera ni mtanange ambao umeikutanisha Simba Sports Club wakiwa wageni dhidi ya wenyeji ambao ni KAGERA SUGAR. Mchezo huu mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuondoka na alama tatu kwa kuifunga KAGERA SUGAR mabao 5-2. Bao la kwanza la klabu ya soka Simba lilifungwa katika dakika ya 13 kupitia kwa Shomari Kapombe, Show me the way. Bao la pili la Simba likafungwa na Jean Charles Ahoua MVP kutokea Ivory Coast. Bao la tatu la Simba likafungwa katika dakika ya 54 na Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher, huku bao la nne la Simba likifungwa dakika 67 na Steve Dese Mukwala, na bao la tano la Simba likafungwa na Steve Dese Mukwala katika dakika ya 84. Lakini kwa upande wa mabao ya KAGERA SUGAR ambao nao pia siku ya leo kuwa kinyonge, walikuwa wakicheza soka safi la kuvutia, basi bao lao la kwanza lilifungwa dakika ya 80 na Datus Peter. Dakika ya 93 kabla ya mchezo kumalizika, mchezaji anaofahamika kwa jina la Cleophas Mkandala akaweza kuiandikia KAGERA SUGAR bao la pili, na mpaka mwamuzi wa kati alipopuliza kipenga chake, basi Simba Sports Club wameweza kushinda mabao 5-2, na hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa Simba kuruhusu mabao mawili nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Na Simba mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC ndio klabu ambayo imefungwa magoli machache, wakifungwa mabao 5 pekee katika michezo 13 ambao wamecheza. Na golikipa Musa Kamara Pimpin katika michezo 13 ndiye golikipa ambaye ana clean sheet nyingi akiwa na clean sheet 10 na 10. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa golikipa ambao wanajua kuzuia kweli kweli. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo kumalizika, tunaona Simba wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sasa. Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo 13, wameshinda michezo 11, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 29 na kuruhusu mabao 5 kama tulivyokujuza hapo awali, wakiwa na goal difference ya mabao 24 na alama zao 34 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, wakiwa wamesaliwa na michezo miwili kabla ya duru la mechi za mzunguko wa kwanza kumalizika, kwa sababu duru la mzunguko wa kwanza lina mechi 15. Mpaka sasa Simba wamecheza michezo 13. Sasa mara baada ya ushindi huu Simba kuupata kupitia meneja habari wa mawasiliano wa kikosi chekundu wa Msimbazi, tunamfahamu hapa kwa upande mwingine AHMED ALLY, kama kawaida ameendelea kutamba kwa ushindi ambao Simba wameweza kuupata mbele ya KAGERA SUGAR na Super Nkurukumbi, ambao Simba kwa kipindi cha misimu mitatu walikuwa waje kupata ushindi katika uwanja wa Kaitaba. Kupitia mitandao ya kijamii ameaposti matokeo ambayo Simba wameyapata, kisha akaandika hivi: hasira za misimu mitatu tumemaliza leo. Hapa anamaanisha kwamba Simba walikuwa na hasira kweli kweli na KAGERA SUGAR, na hatimaye baada ya misimu mitatu Simba wamepata ushindi, tena ushindi mnono wa mabao 5 mbele ya KAGERA SUGAR, na unakuwa ni ushindi wa Simba wa kwanza mnono wakiwa ugenini msimu huu. Lakini haikuishia hapo, AHMED ALLY akaendelea kusema hivi: hatucheki na yeyote atakayekaa mbele yetu msimu huu. Hapa akimaanisha kwamba kwa sasa gari la Simba limewaka, mtu yeyote atakayepita mbele basi msimu huu hawacheki naye, ni mwendo wa kutoa dozi nene, ambapo Simba wenyewe anakuambia gusa achia twende, na mpira ambao huu unaofundishwa na mwalimu Fadlu Davids unavutia kweli kweli. Nini maoni, ni mtazamo kwa kile ambacho amekisema AHMED ALLY? Una nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako. Kwa upande wako, nani kakuvutia katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR?